Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani, na katika gumzo letu mashinani leo tunaangazia maswala ya uhifadhi wa mazingira na tukiangazia zaidi uvunaji mchanga na changarawe. Na kama nilivyokupasheni awali ni kwamba katika kaunti ya Makueni ni mojawapo ya zile kaunti chache ambazo wameweka sheria na kuipitisha katika bunge lao kudhibiti sekta hii ya uvunaji mchanga. Wakazi sasa wanazo shuhuda mbalimbali baada ya sheria hiyo kuanza kufanya kazi. Tuwasikize baadhi yao.
Changarawe na mto ikakuwa haina maji na ikawa deep. Wakati huo mto ilinyauka ikawa haina maji, lakini wakati wa kaunti ya Makueni ilikuja ikatujengea sand dam, na sasa tuko na maji, tunajivunia maji, maji iko karibu, tunapanda mboga, tunaendelea vizuri.
Hapo awali tulikuwa tunatumia mvua, maji ya mvua, na mvua ikawa na mashida. Bahati mzuri county government ya Makueni wakaona vizuri watujengee sand dam. Walipotujengea sasa unaona nitafuna wakati huu. Kwa hivyo nawashukuru sana. Ile kitu tunaomba wale wakulima tuko karibu na hiyo sand dam, tunawa request wa either watusaidie, watufadhili tu na mashini moja, tutalima sana.
Serikali yetu ya kaunti pale chini tukipata ngambioni nyingine kama sand dam nyingine kama hii na ishike maji kama hii, wa eneo ya sehemu hiyo pia watafaidika kama sisi, na hii sehemu itakuwa inaendelea na kuhifadhi environment, itaendelea na kusimamisha na upandaji wa miti utaendelea, kwa vile akili za watu zimebadilika kutoka kwa uuzaji wa mchanga wakaja katika wanakumbuka wa kuona, wanaona siku hizi kwanza miembe ukiipanda ni mitunda ni pesa pia. Si wakati tulikuwa tunapanda mahindi peke yake, lakini sasa tumeona. Nashukuru Sand Authority ni kwa sababu wakati hii sand dam ilipoisha walitupeleka benchmarking, tukaenda huko Kikuo, tukatembea kule tukaona miembe, na tangu tutoke kule watu wamebadilisha nia yao sana.
Nashukuru Mungu na nashukuru kaunti ya serikali ya kaunti ya Makueni ile inaongozwa na Kivutha, kwa sababu na wafanyikazi wale wake wale wametuma huko eneo ya kwetu wametusaidia sana, na tukashikana na sisi mwananchi wakati tulikataa kichangalawe, sisi saa hii tuko na amani na tukajengewa Gambion.
Nama ndio shuhuda hizo, na ili kuweza kuzipatia muktadha shuhuda hizo, niko na mkurugenzi wa mamlaka ya uvunaji mchanga na uhifadhi wa mazingira katika kaunti ya Makueni, Halinishi Yusuf. Karibu sana studioni. Nama kaunti ya Makueni kama tulivyoona pale imejaribu, lakini sio kaunti peke yake ambayo imekumbwa na matatizo haya ya uvunaji mchanga. Kuna kaunti ya Machakos, Kajiado, Laikipia kule walijaribu kusukuma sheria lakini haijapita. Kuna kaunti ya Nakuru, Kwale, Diani kumekuwa na matatizo haya. Kitui tumeona malori yakifungiwa na kadhalika, zogo kati ya wale wauzaji, wavunaji na usimamizi wa kaunti. Hata Isiolo pia tumeshuhudia. Mlitumia mbinu gani nyie kubuni hii sheria na inashughulikia nini na nini ili wakazi kukubali waache uvunaji mchanga?
Naam, asante sana Lofty, na nashukuru sana kwa kupewa fursa hii ili kuzungumzia haswa mambo ya uvunaji wa changarawe na usimamizi bora wa mazingira na haswa mambo ya changarawe. Itakumbukwa kuwa mnamo mwaka wa 2014, gavana wa Makueni County Profesa Kivutha Kibwana alipiga marufuku uvunaji na uuzaji wa changarawe nje ya kaunti ya Makueni. Na hii ilifanyika ili tupate fursa ya kutengeza sheria. Kwa maana kama rasilimali zote zingine, ikiwa uvunaji na usimamizi wa changarawe hautakuwa na sheria, hautakuwa na sera, basi unafanywa bila utaratibu na bila uangalifu. Na uvunaji wa changarawe ulikuwa umefanyika kwa miaka mingi sana, haswa katika sehemu ulizotaja ambazo ni kame na zina changarawe nzuri sana. Na kwa hiyo vile changarawe ilikuwa ikivunwa bila utaratibu, ikawa imeharibu mito yetu sana, ikawa imeharibu chemichemi za maji, ikawa imepunguza sana kupatikana kwa maji katika visima vyetu, mito yetu. Na kama vile tunavyojua hali ya Makueni ni kame sana.
Naam.
Mvua inapatikana kwa kiwango cha chini sana. Hiyo inamaanisha kuwa maji mengi ya wakazi wa Makueni yanatoka chini, si kwenye mvua.
Naam.
Kwa hiyo ikawa ni lazima, jambo la kwanza ni kuzingatia vile changarawe itakavyothibitiwa, ndipo watu wa Makueni wapate maji kama jambo la kwanza, na kama vile pia ni rasilimali ambayo inafaa kusaidia kila mtu. Kukiwa na sera, kukiwa na sheria, basi kutakuwa na taratibu ambazo zitasaidia kila mtu kupata mkate katika ile changarawe. Ilivyokuwa ikifanyika zamani hapo awali kabla ya serikali ya kaunti kukuwa na sheria, ilikuwa ni mabwenyenye wale ambao kwa karibu na mito sana sana, hao ndio walikuwa wakifaidika na changarawe na pesa ambazo zinatoka kwenye changarawe.
Naam. Mtu wa kawaida akawaita makatel wa biashara ile.
Mtu akawa bas, ilikuwa hata yasemekana ni kama cocaine vile.
Ehe.
So ikawa ni mabwenyenye na wadogo kidogo pale chini ambao wamejitokeza wanafaidika.
Wanafaidika.
Ili hali sehemu inazidi kuwa kame, mazalio kama ni biodiversity inazidi kuathirika because kwa maana hakuna maji, na zile hela zinapatikana hazirudi kusaidia wananchi kwa jumla.
Kwa hivyo mliwaleta hawa mabwenyenye wafanyabiashara na wakazi pamoja, mkaweka mkutano, ama mliweka askari kule chini, ukionekana unavuna mchanga na changarawe unapigwa viboko? Mlifanyaje haswa?
Baada ya marufuku kwanza kulitengezwa jopo task force mwaka wa 2014 ambayo ilipewa jukumu la kuangalia mambo ya changarawe, uuzaji, usimamizi bora na kila kitu ambacho kinahusiana na mambo ya changarawe. Na katika zile recommendations mojawapo ilikuwa ni kuwa ili mambo ya changarawe yadhibitiwe katika kaunti ya Makueni, la muhimu kabisa ni kuwa na sera na kuwa na sheria. Na katika mwaka wa 2015, 2015, bunge ya Makueni, Makueni County Assembly ilipitisha sheria ya changarawe ijulikanayo kama Makueni County Sand Conservation, Uhifadhi and Utilization, ambayo ni utumizi.
Iko na vipengee gani ambavyo vinamfaidi mwananchi wa kawaida ambaye kwa pale chini alikuwa ni aweke, avune, ajaze lori, apate pesa zake za mkate wa siku?
Naam, katika sheria hii la muhimu kabisa ni kuwa katika section 35 inaonyesha vile pesa ama pesa zitakazopatikana kutoka kwenye uuzaji wa changarawe, mapato ya changarawe yatamfaidi mwananchi.
Mapato yale namna gani?
Asilimia 50, 50% inafaa kurudi katika mambo ya uhifadhi wa mazingira, haswa sand conservation.
Kwa hivyo mimi nikienda pale kama bwenyenye mfanyi biashara, nachukua mchanga, changarawe zile, alafu yule nitakayemlipa hata kama ndio mwenye shamba pale, 50 zinakwenda kwa kaunti, asilimia 50.
No, ilivyowekwa katika sheria ni kuwa Sand Authority ndilo shirika ambalo ndio mamlaka ambayo imepewa mambo yote ya changarawe na pia kuchukua kodi kutoka hizi hela kutoka kwenye uuzaji wa changarawe.
Naam. Aha. Aha.
Kwa hiyo pesa zote zinakuja kwa serikali kupita kwa Sand Authority, kisha baada ya mwaka wa serikali zinarudi kama ni ile 50% inafanya kama vile sand dams tumeona.
Kwa hivyo zinarudi pale mashinani, hamgawanyii wale watu wenye mashamba.
Hakuna,
Mnaziregesha vipi?
zinarudi kufanya mambo ya maendeleo, kwa maana hautoweza kupatia kila mtu shilingi 10 10 moja moja, haitaleta manufaa katika eneo lile.
Ehe. Naam.
Kwa hiyo pesa zote zinakusanywa kisha zinamrudia mwananchi kupitia miradi. Na ya kwetu haswa ni miradi ya conservation, kwa maana pesa zimetoka kwenye mambo ya changarawe. Na pia kuna 5%, asilimia 5 ambayo pia inarudi kwa mwananchi. Watafute mambo mengine ambayo wanaweza kufanya kama jamii, kama ni scholarship ya watoto, mambo mengine, wacha mambo ya utunzaji wa mazingira, wanaweza kuziweka zile pesa pale.
Swali, mimi ndio mwenye shamba. Kwa bahati nzuri tu ule mto ambao unaleta mchanga huko katika shamba langu, nitafaidi vipi moja kwa moja mbali na ile asilimia 50 ambayo itakwenda kumfaidi kila mtu?
Ukitizama sheria ya maji ya Kenya, mito ni mali ya umma, na haswa mto ambao umeingia shambani kwako na ukatoka si mto wako tena. Kwa hiyo vile tumezoea kusema mto kwa lofti, mto ni wa fulani, si sawa.
Ehe.
Kwa hiyo kuna ile riparian zone ambayo ni 60 meters ambayo wewe kama mwenye shamba umeruhusiwa kutumia ile 30 meters. Unaweza ukapanda kama ni mboga za si mboga, unaweza kupanda kama ni napier grass, lakini uikate ulishe ng'ombe wako.
Mboga zangu.
Unaweza ukafanya ukakata kama ni kuni, lakini usilime Usijenge permanent buildings, uliona zikibomolewa nyingi.
Kweli.
Na hii ni kwa sababu this is a public resource. Kwa hiyo hata changarawe ni rasilimali ya umma.
Mali ya umma pia.
Naam, ni mali ya umma. Kwa hiyo haifai kufaidi mtu mmoja ama watu wawili ambao ni mabwenyenye.
Aha. Naam.
Kwa hiyo ni kusema kama una shamba ambalo kuna mto umepita, mto, changarawe, maji yote ni mali ya umma.
Mali ya umma.
Naam.
Swali, kwa nini kufikia sasa, kabla ya kurudi kuangalia ile sheria zaidi, kuna maswali nitakuuliza, mbona NEMA imeshindwa kuhakikisha kwamba labda kila kaunti iko na hii sheria ama labda wabuni mamlaka yao kama yenu ya kudhibiti changarawe, mchanga na matumizi yake?
Sitosema NEMA wameshindwa, palikuwa na guidelines, sand guidelines ambazo zilitengezwa na NEMA lakini hazikupitishwa. Na wakati serikali ya ugatuzi ilikuwa, basi changarawe haswa imekuwa ni katika counties, inashughulikiwa na counties. Kwa hiyo sasa lazima itabidi kila county ijishughulikie katika kutengeza sera na kutengeza sheria ambazo zitathibiti mambo ya kwao kama ni changarawe. Lakini hivyo si kusema kuwa NEMA hawana jukumu.
Jukumu lao liko wapi?
Kama the national body ambayo imesimamia mambo yote ya mazingira na uvunaji wa changarawe pia ni part ya mazingira, basi wana jukumu la kuangalia kuwa kaunti zote na haswa maeneo ambayo kuna uhaba wa maji na ambako kumeharibika sana kama vile Makueni kulivyokuwa, wamehamasisha na wameweka msukumo ili hizo kaunti pia ziwe na sheria. Lakini pia at the national level ingekuwa vizuri sana kupitia sheria ya EMCA, Environment Management Act, ambayo ndio sheria inatumika kuunganisha zote iwapo kuna, naam, sheria zote za mazingira ziko chini ya EMCA.
Mko chini ya ile sheria ile.
Ikiwa kutakuwa na mgongano wa sheria za mazingira, basi EMCA itakuja ili isaidie kuleta uwiano. Kwa hiyo NEMA wana jukumu kubwa.
Wana jukumu kubwa bado.
Naam.
Naam, tukiangalia pale kuna wale waliozungumza kutoka Makueni wametaja kitu kinaitwa sand dams. Kuna kaunti fulani inawatazama saa hii, hawajui sheria wataibuni vipi, inafaa kuwa na nini. Vile vitu ambavyo mlijenga kama sand dams, kwa lugha ya kawaida, mwananchi wa kawaida mweleze ni vitu gani, vinasaidia nini?
Sand dams kikwetu kule twaita ngome, sijui kama ni Kiswahili ama ni Kikamba.
Ngome zile,
Lakini sana sana zajulikana kama ngome. Ni ukuta tu ambao umejengwa katika mto. Of course kumefanywa bit of assessment, kutathminia kama it's the right place kujenga ile ngome. Na kazi ya ile ngome ni kusimamisha changarawe, alafu maji, mvua ikinyesha maji yatajaa na yatamwaga changarawe pale. Na kwa maana changarawe njia rahisi sana ya kueleza vile changarawe inasaidia katika kushika maji ni kama vile uchukue sponge, kama vile godoro. Ukiwa na godoro nene zaidi utaweza kushika maji mengi zaidi. Lakini ukitumia kama kigodoro chembamba, basi maji yako yatakuwa ni kidogo. Na itashuhudiwa sana wakati wa mvua kama mto hauna changarawe. Dakika kidogo maji yote yamepita, yameelekea Bara Hindi. Lakini kukiwa na changarawe bado kutakuwa na unyevunyevu na yale maji yatapata time ili yazidi kudidimia ndani.
Naam.
Na ukichimba visima vyako utapata maji, ukichimba kama ni borehole itakuwa na maji. Na kwa maana ni maji tu ndio yanashuka chini, alafu yanapatikana katika visima.
Naam. Tukimalizia tu wiki jana ile siku ya kuweza kutunza mazingira, kupunguza hali ya ukame na vile vile majangwa ilifanyika kule katika kaunti ya Makueni. Ujumbe wako wa mwisho kutokana na hafla kama zile na Wakenya wengine na kaunti zingine kuhusiana na suala hili la mchanga na uvunaji wake.
Kwanza kama Makueni County tulikuwa na raha sana kwa kupewa nafasi ya kuhost yale maadhimisho, na itakuwa muhimu sana counties especially zile ziko katika hali kame kama vile Makueni, kaunti ya Machakos, kaunti ya Kitui, kaunti ya Laikipia, Isiolo, Kajiado, majirani zetu wazingatie kuwa na sheria, kuwa na sera ambazo zitakuwa na taratibu ya uvunaji na uhifadhi wa changarawe. Pia ni vizuri sana kutaja kuwa mwaka huu katika meeting assembly ya UNEA ambayo ni assembly ya United Nations Environment Assembly ilifanyika Nairobi, na kulitolewa ripoti Kwa mara ya kwanza haswa ripoti ambayo inazungumzia changarawe na maendeleo, vile tutaendeleza na utunzaji wa changarawe, itakubalika kuwa changarawe ni mali asili ya pili ambayo inatumika zaidi baada ya maji.
Naam.
Hivi duniani kwa leo, katika kila mwaka tunahitaji bilioni 50 kwenda 60 za changarawe ili kusupport ujenzi, upanuzi wa majumba na mabarabara na mambo kama haya.
Majumba, mabarabara. Kwa hivyo isipotunzwa itaharibu pia mazingira.
Kwa hiyo isipotunzwa itaharibu mazingira na haitosaidia, kwa maana kile kinapatikana hakirudi kwenda kusaidia katika development.
Naam. Halinishi, nafikiri tumalizie hapo. Umemaliza vizuri kabisa, manake sasa ni jukumu letu, umetuachia sote tutunze. Ni Halinishi Yusuf ambaye ni mkurugenzi wa mamlaka ya uvunaji mchanga na uhifadhi wa mazingira katika kaunti ya Makueni. Asante sana kwa kufika. Swala zima la